Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comments, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Return of Champion, mabingwa wa kihistoria wenyewe. Unafahamu kwamba walikuwa wakishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali kabisa, na ambapo mambo yamekwenda ndivyo sivyo ambavyo walivyokuwa wakiweza kutegemea viongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya Young African kuweza kutusua kimataifa, lakini mambo yamekuwa ni tofauti baada ya kuweza kutolewa katika mashindano hayo na klabu kutoka Nigeria. Hapa nazungumzia Rivers United ambao wameweza kupoteza mchezo ndani na ugenini. Hapa nazungumzia walikula moja kwa Mkapa, wakaenda Nigeria pia wakaweza kupigwa moja. Sasa kuelekea mchezo wa ngao ya Hisani, hapa nazungumzia mchezo wa dabi ya Kariakoo ukienda kuwakutanisha Simba na Yanga. Hapa nazungumzia siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni hiyo, huku pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa kuelekea mchezo huo, unazungumzia msemaji mkuu wa klabu ya Young African hapa unazungumzia Bwana Haji Manara ameweza kutupa dongo kuelekea kule kwa mabosi zake wa zamani. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo huo, huku takwimu zinasemaje? Kabla tujakwenda kusikiliza kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi wao wameweza kushinda kombe hili mara 6 mfululizo, huku klabu ya Young African ikiweza kuchukua mara 5 mfululizo, na mara ya mwisho walipoweza kuchukua ile kombe hili alikuwa ni Wekundu wa Msimbazi, alichukua mwaka 2020, na walipokutana katika ngao ya jamii, hapa nazungumzia Simba na Yanga, huku Yanga akiweza kushinda mara 2 na Simba naye akiweza kushinda mara 2 toka walipoweza kukutana. Na mara ya mwisho mchezo huu walipoweza kukutana Simba na Yanga ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo mchezo uliisha dakika za mwamuzi ilikuwa ni 0-0, wakaenda mikwaju ya penalty ambapo Simba alishinda kwa mikwaju 5, Young African akiwa na mikwaju 4 na kuweza kuchukua kombe hilo mwaka 2017, Simba Sport Club mbele ya klabu ya Young African. Sasa alichokisema Haji Manara kuelekea mchezo huo, namnukuu kile ambacho alichokisema Haji Manara, yeye anasema kwamba nimeongea na kocha Nabi, ametuhakikishia matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Simba ni wabovu kwa sasa, hatuna haja ya kuwapa, tuna haja ya kuwapa aibu, tunaenda kuwapiga goli 5-0. Tuko hapa mtaniambia. Hiyo ndio kauli ya Haji Sunday Manara, anasema kwamba anakwenda kupiga goli 5. Ndio maana umesikia kauli zao, wanasema kwamba wanaenda kumpa mtu aibu. Unaona bana, Manara ndo kaenda kufungua kwamba anasema kwamba wanakwenda kumpiga goli 5 mtu. Sijajua ana vigezo vipi vya kusema kwamba anaenda kumpiga mtu goli 5. Kuna kipi ambacho anajigambia hapa, au ndio yale mambo ya Waswahili? Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.